Nikupe pepe.
Twende.
Shika shika nikupe everything for you.
Hey.
Hey.
Nikupe pepe.
Twende.
Shika shika nikupe.
Ah, ni vile tu hapo Motifa yuko na Khaligraph, niingia basi yangu niulize nani. Ukoje?
Masterpiece, mambo vipi?
Ayo, poa poa.
You look amazing.
You look amazing too.
Thank you.
Okay.
First off, do you have someone who dresses you?
Yeah, no.
Mm-hmm.
I dress myself
Shika mic vizuri tafadhali. Yeah.
as in najidress mi mwenyewe, as in I just
Mm-hmm.
Yeah.
nikiamka ka leo, naamka asubuhi nikatafuta kitu nitavaa kwa wardrobe.
Mm-hmm.
Kabisa.
All right.
Okay, nataka nisikie one thing kwanza, tuko na historia kubwa sana na Masterpiece. Kwanza, thank you so much for coming.
Thanks for having me.
Do you remember date 19/7/2019 ulikuwa guest wa kwanza kwa hii show? Hii show, the first episode.
Nakumbuka uliniita hapa na tulikuwa na Avoc.
Kabisa, na Havoc na Kitwambui.
Yeah.
Ningependa wa director kwanza, hebu tuweke on air hiyo picha ambayo tulipiga on the first episode of the show.
Yeah.
Kindly, guys, in case you don't know, huyu jamaa amekuwa supportive sana kwa hii show from day one.
Yeah.
Yeah.
This was the first episode of the show and the first guest alikuwa ni Masterpiece. Hii ilikuwa the first episode.
Hiyo sikuwa najua hiyo.
Kabisa. And this year tunapiga 2 years.
Ah,
Nimekualika date 19 July kabisa, on our
19th July. Sawa.
Yeah, anniversary.
second anniversary.
Utanikumbusha basi.
Kabisa.
Sawa bro.
Now, tuingie music. Yaani picha naikumbuka kutoka day one. Nimepiga suti kama mtu wa news, hebu check. Ai! Mtu toka mbali. Yeah? This was the first episode of Bomba la Sanaa, guys, date 19 July 2019.
Uh-huh.
Thank you so much, by the way.
Thanks man.
Now, hebu tuanze. Wewe kivyako, huu mwaka una plan aje?
I just wanna work, as in I just wanna put out music.
Yeah.
Yeah.
Inua mic kidogo, mic juu, yeah.
Yeah, I wanna work, I wanna put out music.
Yeah.
I think that's the what I wanna do.
Kabisa.
Yeah.
Mm-hmm.
Okay.
Okay, so tell us about your musical journey. When did you start up to where you are now?
I released my first single when I was 15 years old.
Mm-hmm.
Okay.
That was, I think, 2012.
Mm-hmm.
Yeah, and then I went back to school and then nikarudi, nikatoa wimbo after shule, nikatoa wimbo moja inaitwa Baba Yao featuring DK 2016, I think.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Aha.
Mm-hmm.
Yeah, since then hadi sahii still pushing.
Kweli.
Okay.
Yeah.
What would you say has been your biggest challenge up to penye uko sasa hivi?
Challenges of course ni mob.
Mm-hmm.
At that time nikianza, as in when I was trying to make the comeback, because before niende shule I was like the biggest name at
Mm-hmm.
Yes.
that time.
Yeah.
Mm-hmm.
So I was trying to make a comeback after high school and
Mm-hmm.
Yeah.
it was so hard.
Mm-hmm.
People didn't believe in me.
Mm-hmm.
Yeah.
They didn't know, as in watu kidogo sana waliniamini yani, so ilikuwa ngumu.
All right.
Kabisa. Umefanya kazi nyingi sana na wasanii tofauti tofauti ikiwemo Khaligraph, Size 8. Unaangalia nini kwanza before, let's say, useme leo mimi nafanya kazi na Arrow Bwoy collab or Khaligraph, kuna some things ambazo unaangalia before ufanye ile, na ni vitu gani hivyo unaangalia?
Yeah.
Mi napenda vibes bro, kama as in kama ni msanii na tuko studio na we're not vibing, there is no chemistry, then
Yeah. Yeah.
Mm-hmm.
hatuwezi work.
Kweli. Itakuwa ngumu.
Yeah.
Kabisa.
All right. So today we're doing a back to school edition. I think you've already noticed. Na ningependa kujua, which is your favorite high school memory?
Ambao nakumbuka yani time ya form 1, form 2, form 3, form 4 hapo back in class 8 hauwezi sahau kabisa.
Yeah.
Kwa wale ambao walipata nafasi kwenda primary ya boarding.
Yeah.
Yeah.
Time ya games mazee, hiyo season ilikuwa yenyewe hiyo.
Aha. Yeah.
Mm-hmm.
Hiyo mlikuwa msomi nini.
Aha.
Mm-hmm.
Kweli. And by the way, talking about games, kule EPL una support team gani?
Da, mi nasupportigi tu Manchester, hata sijui wanacheza ama bado wako.
Aha. Okay. So wewe any game, bora tu Manchester wameshinda ndio unakuwa fan.
Mm-hmm.
Bas tunaenda.
Kabisa. Okay. Nyinyi ndio last weekend mlifanya game isiendelee after mashabiki wameingia uwanjani ama si nyinyi?
Walicheza, walikuwa na game last weekend.
Ni last weekend mama ilikuwa when?
Clearly Masterpiece is not aware. Sijui ni fan aje and he's not aware.
Okay. Sawa. Sasa najua kwamba mwisho wa siku sahihi wewe ni umetoa collab by the way, nafanya poa.
Mm-hmm.
Kwamba kwanza ngoma naipenda sana.
Asante.
Humble ni ngoma kali sana by the way.
Asante.
I pray.
I wake, I grind, I pray every night and day.
Aha. Aha. Kabisa. Aha. Eh.
I say the grace.
Mm-hmm. Hey.
Hata kama
Hata kama kanipa kidogo go, siturungi chemusha miogo go.
eh. Eh.
Sina pressure, sina pressure, lokupa ndo kaninyima omolo.
Chii. Ay, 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 ay.
Moto.
And by the way, verse ya Otile Brown kuna kitu alisema hapa about industry ina yeah, nasema game ina majungu
Yeah.
Nasema game ina majungu mengi, wengine wanakumaindi, wengine hawakupendi.
Wengine? Aha.
Kuna marafiki hata siku hizi hatuspendi, wengine pretender, wengine fake.
Ah. Aya, hebu tuambie about Huddah.
Hey. Yeah. Tungependa kujua. Put it out there.
Tungependa kujua about, yeah, about hapo hivyo kwa game iko na majungu mengi. Alafu akasema nishafanya nini? Kuna mada alisema
Naelewa kila mwanadamu ana doa, nishakula dem hata kabla sijamuoa.
aha. Sijamuoa. Hebu tuongelee about Huddah, tuongelee about Huddah kidogo.
Hey. Okay.
Ukipewa nafasi ya kuweza kumsifu sahi kwa dakika 2, mwanadada kwa jina Huddah Monroe, utamsifu kiaje? Hebu tuanze.
Ni msifu. Anapendeza.
Yeah, shika mic vizuri tafadhali.
Anapendeza, ana umbo mzuri.
Aha. Yeah.
Mtoto wa kike pia ako sawa, ana akili.
Aha. Yeah.
Yeah.
Kweli. Ukapewa nafasi ya kufunga ndoa kati ya na msanii Gigy Money kutoka Tanzania na Huddah from Kenya, utamchukua nani?
Huddah bro.
Ah! Okay.
Uh-huh.
Basi?
All right, just before I think we launch his brand new song, it's only fair utuambie tunaweza pata wapi music and where we can get you.
Yeah.
First of all mazee, acha ni appreciate my fans mazee.
Yeah.
My fans wamekuwa supportive mazee.
Yeah.
Wamekuwa supportive mbaya. So thanks to everybody who has been supporting the boy.
Aha.
Bless up. So you can get my music on YouTube.
Kweli.
Go search Masterpiece King.
Yeah. Yeah.
Go subscribe to my YouTube channel, Masterpiece KE. You can follow me on Instagram, Masterpiece King underscore.
Yeah.
You can follow me on Facebook, everywhere, Masterpiece King.
Kabisa. And by the way, Otile Brown si rahisi sana anafanya collabo. Ni wewe ulimapproach because I saw kwa Instagram yake alisema kwamba anakuaminia sana by the way kwanza Otile Brown ulimapproach, right? Ama ni alikuapproach ama ilikuwaje? Hebu tuanze hapo.
Tulipatana Otile 2019.
Yeah.
Tulikuwa na biashara zingine hapa kando na mziki.
Aha.
Yeah, so ndo akani DM siku moja akaniambia tuingie studio.
Kweli.
Alafu alikuwa mshikaji pia before tuingie studio, so kulikuwa na vibe.
Kweli.
So tuka record wimbo ya kwanza 2019.
Yeah.
Tukashikana.
Yeah.
So tulikuwa turudi studio, kuna kitu alikuwa change kwa wimbo.
Aha. Yeah.
Tukarecord Humble. Kuna ingine pia.
Kabisa.
Yeah.
Okay. And by the way, najua kwamba una marafiki wengi ambao ni mafans, marafiki zako ambao wanarudi shuleni Monday. Unaweza kuwatumia tu salamu uambie wish all the best wanapoanza term 3, that is from Monday. Alafu ambao labda ambao wanasoma labda na Monday wako shule Monday.
Oh, mabeshte wangu wa shule wanasoma.
Yeah.
What I wanna wish, wacha tu ni wish watoto wote ambao wanarudi shule.
Kabisa.
Unajua hiyo ndio fan base yangu pia.
Kabisa.
So ukirudi shule manze, just soma kwa bidii and don't forget to focus on your dreams.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Yeah.
Haya basi, shamsikia Masterpiece mwenyewe the King, anaitwa Mr. Emmanuel mwenyewe. Wengi hawajui jina hili lakini pale Instagram amecheki pale. The only anaitwa Emmanuel, Emmanuel King
King.
Emmanuel King.
mwenyewe.
Masterpiece King. So the king si ya kujiekelea jina yangu ya.
Kabisa. Okay.
Yeah.
And I believe he's an amazing piece of art looking at his music.
Kabisa.
Yeah.
Thank you, thank you.
Okay.
Yeah.
And kwanza ngoma ya Bandia naipenda sana by the way.
Yeah.
And niliona umekuja na rafiki yako. Ako wapi aje atusalimie kidogo? Ako wapi? Ako wapi? Kuja tusalimie.
Naitwa J Donga.
Yeah? Donga mwenyewe jamaa fulani amazing sana, anafanya gospel safi sana.
Yeah.
Sio atusalimie dakika moja hapa.
Yeah.
Ukoaje bro?
Amazing.
Uko salama kabisa? Mic gani tumpatie kidogo hapo?
Kamata kamata hii.
Welcome.
Okay. Tuambie bro, salimia watu kidogo pale nyumbani, waambie watapata muziki wapi muziki yako?
Ni aje wasee, J Donga hapa, kijana ya Nakuru.
Yeah. Yeah.
Instagram yangu Jdonga CB, Facebook Jdonga, my music iko YouTube Jdonga, ukisema Jdonga utapata.
Yeah. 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 Kabisa. Na kuna ngoma pia ulimshirikisha huyu kama sijakosea?
Shukrani. Yeah, kuna wimbo tulifanya inaitwa Niki Niki, Jdonga featuring Masterpiece.
Aha. Yeah.
Something new also coming very soon.
Kabisa.
Yeah, man.
So subscribe kwa YouTube yako, si ndio? Na wazidi kusupport.
Kabisa man. Kabisa.
On Instagram umesema, Facebook, Twitter, kila mahali.
Jdonga, Jaydonga. Yeah, man.
Okay, thank you so much. And we have a gospel show up inaitwa Sifa Sunday, every Sunday from 2 p.m. to 4 p.m. We'll make sure kwamba ngoma yako ana play na ngoma zote za gospel wata play hapa every
Yeah.
Tunashukuru jo.
Sunday from 2 p.m. to 4 p.m. on Sifa Sunday. Thank you so much. Okay, Ngumi inbox, chukua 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 ngumi inbox tuende.
Pia zangu
Yeah, exactly. Okay, now guys, for the first
Right
cheki hii pia
time,
about now.
mcheze kwa hiyo show.
yeah, lazima tuta play hapa zote tuta play zote kila mahali kabisa, zote.
Ama hii hamtacheza huko? Kwa gospel. Ah, sawa sawa. Zangu ni gospel bro.
Okay, now guys, for the first time, we are launching this amazing jam from the one and only Masterpiece featuring Obize inaitwa Humble in 5, 4, 3, 2, 1.
All right, Tony.